Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu Zanzibar yana lengo la kuongezea uelewa viongozi wa umma na wananchi kuhusu umuhimu wa maadili, utawala wa sheria, haki na usawa, uadilifu na uwajibikaji pamoja na kuzuia rushwa na ubadhilifu wa mali za umma. Ameyasema hayo kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu Zanzibar yaliyofanyika katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete Pemba.
Ni jambo la kutia moyo kuona kwamba taasisi zinazosimamia utawala bora ikiwemo Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ZAECA, Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, Idara ya Utawala Bora na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora zimepiga hatua na zinaendelea kupata mafanikio katika utekelezaji wa majukumu yake. Miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na hatua zinazoendelea katika kudhibiti mianya ya rushwa, upotevu wa mapato ya serikali, pamoja na kuhakikisha kwamba fedha zinazotolewa kwa miradi ya maendeleo na fedha za matumizi ya kawaida kwa kila mwezi zinazopelekwa katika mawizara, idara na taasisi zinatumika kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Hatua nyingine ni pamoja na kuongezeka kwa idadi ya hati safi za ukaguzi, ambapo ni uthibitisho wa kuonesha kuwepo kwa uwajibikaji katika usimamizi na matumizi ya rasilimali za umma kwa maslahi ya wananchi wa Zanzibar, na hivyo imepelekea kuimarika kwa huduma bora za ustawi wa jamii ikiwemo miundombinu, elimu, huduma za afya, umeme na nyinginezo. Napenda kuwakumbusha viongozi kwamba Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma imepewa jukumu la kusimamia maadili ya viongozi wa umma nchini kupitia sheria namba 4 ya mwaka 2015 kwa lengo la kuimarisha misingi ya utawala bora. Miongoni mwa majukumu ya Tume ya Maadili ni kupokea, kusajili na kuhifadhi fomu za tamko la rasilimali na madeni ya viongozi wa umma. Leo ni tarehe 10 Disemba mwaka 2024. Hivyo kupitia hadhara hii ya maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu, napenda kuwahimiza tena kama ambavyo wameeleza wenzangu, kila kiongozi na mtumishi wa umma aliyetakiwa kujaza fomu ya tamko la rasilimali na madeni kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma ahakikishe kuwa anakamilisha kujaza fomu kwa usahihi na kuiwasilisha Tume ya Maadili kabla ya tarehe 31 Disemba mwaka 2024.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mwalimu Harun Ali Suleiman amesema ni jukumu la viongozi na watumishi wa umma kuwa na uzalendo, uwajibikaji, uwazi na uadilifu ambavyo ni vigezo na mihimili ya utawala bora wenye kufuata sheria na maadili.
Na hili jambo ni muhimu kwa sababu linatugusa sote, na sote tunajaza zile fomu za tamko la mali na madeni. Kuna U nne zile: uzalendo, uaminifu, uadilifu na utawala bora. Hizo U nne tukizifanyia kazi tutapasi mtihani huu inshallah. Mungu atubariki.
Kuwasilisha mada katika maadhimisho hayo juu ya umuhimu wa usimamizi wa rasilimali za umma na mapambano dhidi ya rushwa katika kuimarisha utawala bora, Mheshimiwa Jaji Ibrahim Mzee Ibrahim ameelezea makosa mbalimbali ya kisheria ambayo viongozi na watumishi wa umma wanatakiwa kujiepusha nayo, ikiwemo kutoa na kupokea rushwa, usimamizi na matumizi mabaya ya rasilimali za umma pamoja na matumizi mabaya ya madaraka.
Endapo kila mtu atatekeleza wajibu wake na atashiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa, moja kwa moja mtu huyo atakuwa ametoa mchango mkubwa sana katika kuimarisha utawala bora. Kwa hivyo watu wote wanatakiwa na sheria kulinda vizuri mali ya Zanzibar na kwa pamoja kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu na kuendesha uchumi wa Zanzibar kwa makini kama watu ambao waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Kwa maana Wazanzibari wenyewe ndio wanaweza kuamua destiny ya taifa lao.
Maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu hufanyika kila ifikapo Disemba 10 ya kila mwaka. Maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu hufanyika kila ifikapo Disemba 10 ya kila mwaka, ambayo yanaenda sambamba na Siku ya Mapambano dhidi ya Rushwa ambayo hufanyika kila ifikapo Disemba 9, ambapo kwa upande wa Zanzibar maadhimisho hayo hufanyika Disemba.
10, ambapo hubeba maudhui yenye mnasaba na siku hizo. Hanifa Abdi, ASAM Online TV.